Ukitizama hali ya salaf namna walivyokuwa wakiishi, utakuta kuwa misikiti ilikuwa ndiyo sehemu inaowatoa wasomi wakubwa wa Kiislamu ambao leo tuwataja katika majalis zetu za ilmu. Hawana mfano wao katika ilmu waliokuwa nayo watu hao, walipitia katika misikiti. Na ukiangalia wanaovyuoni waliopita, hilaq zao za ilmu zilikuwa ndani ya misikiti. Lakini leo ukitizama mingi katika misikiti yetu leo, ukiitizama katika mujtamaa, utakuta ni baadhi tu ya haya tuliyotaja hapa ndiyo yanayofanywa katika misikiti yetu. Pengine alhamdulillah watu wataswali swala kwa jamaa, ndio malengo ya kuweka ule msikiti. Lakini pindi yule imamu anapotoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, yalla yalla, watu wakifanya hizo adhkara, wakimaliza na zile adhkar, kila mmoja watu wafumkana, kila mmoja enda kwake. Hakuna kukumbushana ndani ya ile misikiti, kuelekezana, kusomeshana. Na lau kama kila msikiti ungesimamia hili jambo sawa sawa katika sunna, basi tabu nyingi inayotokea baina ya Waislamu haswa katika mambo yanayofungamana na elimu yangeondoka katika mujtamaa. Lakini sisi tupata matatizo mengi kwa sababu bado hatujayatumia misikiti yetu vile inavyopaswa misikiti kutumika. Na haswa haswa nagusia katika suala hili la kuitumia misikiti kama ni vituo vya kusomeshana ilmu, vya watu kupeana ilmu. Utakuta kuwa tuna upungufu mkubwa sana katika hili. Na mtu aweza kusema wajiona wao tu, lakini kuna misikiti mingine mbali na misikiti ya masalafi inayofanya kazi hiyo. Utakuta kuwa na wengine waona wajiona tu wao. Hakuna masala ya kujiona, ni ukweli na hali halisi ilivyo. Pengine wanaojaribu katika hizbiyun utakuta kuwa darasa iko mara moja au mara mbili kwa wiki, weekend, kwa sababu watu hawana kazi za kufanya, hawana kazi za kufanya. Ikifika magharibi watakaa wapi? Watakaa vigaro vya kahawa, basi waache wakae msikitini, basi angalau kuzungumzwa mazungumzo pale. Na hivi ndivyo inavyofanyika. Na hili ukisema pia nzani, lakini si ndio ukweli? Mmekuza jaili ya watu wakaidi sana dhidi ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutowasomesha dini yao. Kuna masulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale wanaosimamia misikiti. Wallahi waweza kuona msikiti umejengwa kwa pesa mengi, masha Allah, ule msikiti ukiuangalia kule ndani umejengwa vizuri, umepakwa rangi mzuri, ukiingia waona raha, msikiti umewekwa katika usafi wa hali ya juu. Lakini ukija ukitizama katika upande wa kuwapa taaluma Waislamu ya kuifahamu dini yao, hapo ukapata kuna upungufu mkubwa sana. Hili jambo liko sasa. Utakuta mtu masha Allah, Allah amemfungulia katika mali na akampa taufiki ya kujenga misikiti kwa mfano, lakini katika upande huu bado kuna upungufu, tunatakikana tuweke nguvu. Tizama mamlaka, ukienda Saudia kule ambako watu wengi leo wamejengwa chuki sana dhidi ya ile nchi, imma kwa kupitia mashia au kupitia makhurafi au kupitia hizbiyun, haswa haswa al-Ikhwan al-Muslimun na Tabligh, wajenga watu chuki sana dhidi ya mamlaka. Lakini ile nchi ile, wallahi lau kama mmoja atafanya tatizo, ngojeni niwaekee wazi, lau atatoka msuudi mmoja akawa khanithi, akajitokeza akakimbia kule Saudia, kaenda nchi ya kizungu kule, sijui uzunguni wapi, basi wanahabari wote atakuja, waonaje bwana, mimi naona raha, mimi nakuwa khanithi hivi.
Basi itachukuliwa ile klipu isambazwe kie Msudi bana khanithi, kumbe yeye nyumbani na makhanithi nyumbani kwake, wala usishangae. Kwao mtaani kwao wamejaa. Uliona wapi mujtamaa ambao watu wote wema, hakuna hata mtu mmoja asiyekosea? Hebu nionyeshe huu mujtamaa uko wapi? Kwa haikosekani katika mujtamaa yote kupatikana watu ni khubatha. Hili ni jambo ambalo liko kwa wanadamu kokote, si kule si huku si wapi, kokote. Huwezi kuniambia kuwa kuna mujtamaa fulani watu wote ni aimma yahduna biamrina, ukasema hawa ni maimamu katika dini, wote hawa ni maulama, wote hawa ni watu wa kheri. Hakuna mujtamaa huo saizi. Mujtamaa huo ulipita huko, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Na wakati huo pia walipatikana mfano kina Hajjaji katika karne ya tabi'in, walipatikana watu kama hao, lakini hawatawaonyesha hawa wale watoto waliohifadhi ummahatu sit. Wakikaa hivi aulizwa hadithi yoyote iwejibu hifdhan, tena kwa itqan, hao haitosambazwa hiyo. Sikiza Saudi wanavyohifadhi, hakuna kwenu hata mmoja alihifadhi Bukhari, wache kusema Muslim. Mtu aweza kutaja aya, mwingine anasema hiyo ni hadithi ama ni aya kwenu huko, lakini katika mujtama. Sasa tizama katika misikiti yao, nenda kule kwenye misikiti uone, waweza kumwona mtu Allah amemfungulia tajiri. Wajua kule ukisema tajiri si huku kwetu fujo fujo, tajiri utajiri wake wapimwa na riali, ambao huku kwetu ile moja kwetu karibu 40. Kwa ukisikia mtu mmoja tajiri, basi wale matajiri kikweli. Kiufupi yani akiwa na milioni 1 kama 40 huku kwetu. Kwa sasa ukiamba yule ni tajiri, yule milionea yule ama bilionea, ni mtu Allah amemfungulia sana katika dunia. Mimi naje kwenye jambo gani? Hujenga wale misikiti. Kisha ule msikiti ukishajengwa, wajenga msikiti si dhihaka, msikiti wa kikweli. Si yetu tafuta nafasi vyoto vitia umo umo ndani, vyoo umo umo ndani, jamaa piga mzinga kule, wewe waswali wasikia huko. Mara tu ghafla sikia msikiti umfungwa nini? Kotolewa choo bwana. Alhamdulillah. Yallah. Wale hujenga misikiti bwana wa kikweli, choo koko huko, yapiga mambo yenu huko nje. Huu ni msikiti bwana, safi kabisa. Ukiingia mkaifu wafanya wakati wowote, raha kabisa, toka kwenye joto ukiingia huko ndani utamani kutoka, wakaa vizuri kabisa. Wallahi utakuta kila siku kuna baadhi ya misikiti kule mikubwa, kuna dakatira wanaosomesha jamiat, kila mmoja na siku yake na darasa yake. Huyo asomesha kitabu hiki, inshallah hukuenda wewe jamia, uko tu mtaani mtaani pale, ukifuatiliza kikweli zile darasa, wewe wa talib ilm qawi, talib ilm qawi. Mara wasikia anayesomesha shekhe, wewe wale mashekhe wana kwenye vitabu wale ndio wasomesha hapo, ah, yule ameandika kitabu fulani ndio huyo yuaje ndio yasomesha. Kumepangwa mikakati ya ilmu ya kisawasawa katika misikiti, na matusi wanaotusiwa, lakini misikiti waitumia kisawasawa. Na wewe ukienda, alhamdulillah, nenda Masjid an-Nabawi, nenda Masjid al-Haram, uone halakat za ilmu zilizokuwa pale, si katika Qur'an, si katika tafsir, si katika hadith, si katika zungumza chochote utaona. Alhamdulillah. Tuseme utasema sasa sisi tuko huku, wale wana uwezo. Yaman, nchi ya Yaman ambao si ni third world kama sisi tu, bali mimi naweza kusema ile hali kule ni mbaya kuliko hapa, haswa sasa. Sisi nakumbuka tusoma Dammaji Yaman, Saada kule, kwa siku moja ndani ya msikiti si chini ya halqa 200, sijui mwanaelewa, halakat za ilmu.
Hazichuki chini ya 200 kwa siku moja. Yani ukiingia ndani ya msikiti ni mkubwa, mwenzako akiwa kule mwisho mpaka umwite hey. Pale kuna halqa ya tafsir, pale kuna halqa ya usul fiqh, ukienda hivi kuna ya bulughul maram, ukienda pale mbele mustalahul hadith, ukienda huku mbele watu wasomeshwa tajwid, ukienda huku watu wahifadhi Qur'an, ukienda ukiingia ni halakat za ilmu kila mahali. Misikiti ya nani? Salafiyun wa in raghimat unufukum. Utaona hao ndio wanaofanywa. Na wale wanafunzi wanaotakharaj pale wamesoma misikitini na chini ya miti, mpaka nje chini ya miti utakuta watu chini ya mkunazi kule wasoma. Mkunazi ule una darasa fulani ya nahwu. Sisi tumesoma nahwu, nakumbuka al-Ajurumia chini ya mkunazi barabarani, magari yapita nini, sisi tuko chini ya mkunazi pale twasoma mpaka tumalize. Watu wasoma, alhamdulillah, na kheri imeenea kubwa. Wanafunzi wakitoka pale kule walikotoka kwao, ile misikiti yawa kama mfano huo. Baada ya kila swala utaona kuna darasa, baina al-maghrib wal-isha darasa, baada al-fajr darsa, baada adh-dhuhri darsa, baada al-asr darsa. Watu wakifanya hivyo hapa ambia haweshi nao madarasa tu wale, kisha kila swala ni darasa tu. Yani pia we humo pia walalamika na huko, ili mradi tu mtu aseme. Kwa hili jambo latakikana lihuishwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba ndani ya hii misikiti, wakawa watawala katika huu ulimwengu, wakafikisha hii dini kila mahali walikoweza kufikisha. Ukiangalia tabi'in kadhalika, rudi kasome tarikhi ya Andalus na wanawavyuoni wa Andalus na namna walivyokuwa katika misikiti yao, misikiti ikitumiwa kuwa ndiyo sehemu ya kutoa taaluma na kuna baraka kubwa ndani yake. Tizama hata hadithi mwanzo ilivyokuja, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah ay almasajid yatluna kitab Allah, mpaka mwisho wa hadithi. Uangalie ile baraka inayopatikana ndani ya misikiti. Ndio maana ikawa misikiti ni sehemu bora zinazopendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, na vile vidole wanavyovinyosha a'da'u sunna dhidi ya ahli sunna salafiyin, na vile vidole wanavyovinyosha hizbiyun, khurafiyun na wengineo. Hawa vijana mnaowaona wamekaa misikitini wahifadhi mutun, wahifadhi Qur'an, wafanya muraja, ndio wanaowahifadhieni nyinyi dini yenu. Hawa ndio wanaowahifadhieni nyinyi dini yenu. Wakati tuko katika asri ya watu wamesahau mambo hayo, wao wakahuisha sunna ya salaf, wakakaa misikitini wakahifadhi mutun, wakahifadhi Qur'an, wakafanya murajaa, wakatafuta ilmu ndani ya misikiti. Kisha wewe waje wanyosha vidole bwana, usounga na wewe ukaendeleza, au wewe ukaona ukaiga pia, ukasema kuwa kwa nini na sisi msikiti wetu hatui mfano wa fulani, msikiti fulani ule kuna halakati za ilmu na sisi pia tuhuishe. Au utasema lakini watu hawaji bana. Wewe watakia nini? Wankuja wawili watatu tosha, hao wana khair na baraka. Kuna akh mmoja alikuwa mwanafunzi hapa, wale awamu wale wa msikiti fulani hapa, siutaji, Mombasa hii yetu hii, wasikia dhiki kuwa sisi twakaa tuna darasa misikitini, tumekaa tu hivi hivi. Basi wakamwomba yule kijana, kwa sababu yatoka mitaa hiyo, kuwa wewe enda kusoma kule, njoo fungua darasa hapa tusomeshe, sababu yule imamu mwenyewe hajishughulishi na hili jambo, tumuombe ruhusa imamu, wewe uje usomeshe. Na kusomesha kwenyewe sio kwetu atachukua maiki pale mbele, wataka tu darasa wasomeshwe pale msikitini, wapewe ruhusa tu kando pale wasomeshwe. Yule akha ananiambia, nikaenda kuzungumza naye yule imamu, Yule mama ananiambia basi subiri, nitakwenda kuzungumza na kamati kisha nitakurudia. Lakini jawabu haliji. Mvipi subirini, vipi subirini, hakuna cha kamati wala kalmati, hakuna chochote. Mwisho ambia kamati imeamua zile hutuba za Jumaa za tosha. Ile ni elimu ya tosha tu ile. Hutuba za Ijumaa za tosha. Zile hutuba za wale ambao kwamba zile za tosha. Zile zinazungumzwa dakika 45, watu wachukia kukaa kwa namna zinavyorefushwa zile hutuba. Sasa huyu azungumza nini huyu? Hizo ndo ilmu hizo zatolewa pale. Kwa zungumzwa nini? Matokeo ya KCPE. Kwa nini watoto wetu wamefeli? Ndio ilmu hiyo. Haija kusomeshwa hapo. Sallallahu alafiyata wassalam. Na kuambieni wakiambiwa maneno ukasirika. Bust. Wajua kupasuka ile. Ukasirika pasuka tu. Tukuone wakipasuka wawaje. Na sisi hata hatuna habari. Kama wewe umo, wewe ukiona haya maneno ya kwenda na wewe sawa sawa, ujue ndo tunaokusudia wewe, si mwingine, ni wewe. Unaisikia haya maneno, ukiona maneno yafanana na wewe ulivyo, basi ni wewe ndo tukusudia, kwani mwingine. Ama sisi tuzungumzia watu hawako katika ulimwengu, wako. Eti tutachunga kuwa fulani atakasirika akiambiwa maneno. Wewe pasuka, wacha kukasirika. Ukinuna hivi watu watafikiria unyimwa chai asubuhi. Afadhali upasuke, tutajua la yule jamaa alikuwa na hasira kweli kweli mpaka mashavu yamfumuka. Allahu almusta'an. Wacheni uvivu tena, twarudia tena kuwaambia wacheni uvivu. Maimamu mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mtakwenda kuulizwa. Tuwasomeshe umma, wahitaji ilmu, wahitajia kufundishwa tauhid. Tuache, ukishamaliza kuswalisha wewe wataka kwenda, wajua wewe sio ati hujui, pengine umehifadhi Qur'an, wajua hadithi hata kama ni moja peke yake, ukawafundisha Waislamu pale wakapata faida. Tuje huko kwa misikiti yapata ubora kwa jambo hilo, tusiliwache. Bikhilafi al-aswaq, kinyume na masoko. Fa innahu yujadu fiha min al-laghati was-sakhabi wat-ta'amulati al-muharramati wal-a'mali as-sayyi'ah ila ghairi dhalika mimma yakunu fi al-aswaq. Ndani ya masoko kuna laghat was-sakhab, na maana yake makelele, zile sauti zisizoeleweka huko, bebe kelele nyingi ndani ya masoko zisizokuwa na faida. Na kuna watu wapenda kelele tu kwenye masoko, na kuna wengine wampiga kelele mpaka wamechoka. Siku hizi kuna vidude wa rekodi sauti yao, dawa ya mende, dawa ya nini, jingo kome, dawa ya mende. Basi ukiingia pale ya kuashia ile ameiwasha, yapiga kelele mchana mzima. Unaweza kusema nani anapiga kelele? Ukiangalia imerekodiwa, ameona anshachoka, asema we mpaka nchoka, arekodi siku hizi. Sina nyinyi mwatumia mtandao, na yeye pia atumia vitu vimeendelea siku hizi. Sasa fikiria huyu za dawa ya mende ameweka yake spika pale kubwa, ile spika la hivi, na mwingine yuko kule auza nini, habhab habhab ala sikin, habhab ala sikin, waisikia pale yauzwa, kulingana na senti zako utapata. Wewe njoo tu hapa, jamaa uza habhab kule, mwingine auza sijui kitu gani, mwingine. Sasa wewe fikiria ukiingia pale zile kelele zile sakhab, kelele ambazo hakueleweki kuzungumzwa nini. Ndio maana ikawa masoko ni sehemu zinazochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.